Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala nuril yaqin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Mheshimiwa mwakilishi wa Mufti wa Tanzania Sheikh Hamid Masoud Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, Mheshimiwa mwenyekiti wa Baraza la Maimamu na Wahadhiri nchini Kenya, Mheshimiwa kiongozi mkuu wa Tariqa ya Shadhili Uganda, Waheshimiwa masheikh wa mikoa ya Tanzania kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Fadhil bin Juma, mkuu wa Al-Shafi nchini Burundi, waheshimiwa viongozi wa serikali akiwemo mama yetu Imeli Tesha, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, Mheshimiwa mwakilishi wa mbunge wetu wa jimbo la Nyamagana, Mheshimiwa katibu wa mkoa wa chama kinachotawala nchini Tanzania, Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza, waheshimiwa, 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 fauka waheshimiwa. Narudia tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa namna hadhara ilivyosheheni, tukisema tuwatambulishe mtu mmoja mmoja, inawezekana utambulisho tu ukafika asubuhi. Sasa naomba turidhie maiki ije kwanza kwa viongozi wa JUKUSUTA. Wa kwanza mwenyekiti wetu wa JUKUSUTA mkoa wa Kigoma, naomba atoe salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kisha mwenyekiti wa JUKUSUTA mkoa wa Tabora atoe salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kisha mwenyekiti wa JUKUSUTA mkoa wa Shinyanga atoe salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimeona nianze hivyo. Mwenyekiti wa JUKUSUTA mkoa wa Geita. Pia kwa nafasi ya pekee naomba nimwite hapa Sheikh Mlewa Shaban, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, mteule wa Mufti wa Tanzania. Naomba Sheikh Kiungiza, mjumbe wa Baraza la Masheikh BAKWATA mkoa wa Arusha na mjumbe katika idara ya Hija BAKWATA makao makuu. Hawa wawili naomba waje hapa kwa haraka haraka wawasalimie kwa pamoja, na ikiwa na la kusema na wapa dakika 3. Na wale wanatusaidia usalama kule nje, msaidieni vurugu zitulie tulie.
Anze nani hapa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alqa'il walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Salatu wassalamu ala nabiyil qa'il buniya al-islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa sawmi ramadana wa hajji al-baiti man istata'a ilayhi sabila wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwa dakika chache hizi nilizopewa, kwa nafasi yangu kama kiongozi wa hija, kiongozi mwelekezi wa safari za hija za BAKWATA Taifa, nitangaze tu kwamba ni muda sasa uandikishaji wa mahujaji umeanza, lakini kumekuwa na propaganda kwa baadhi ya taasisi ambazo zinaona haziwezi kupata haji au haja wa kumpeleka kule Maka kwa ajili ya hija, ila kuisema vibaya BAKWATA na kuwatieni hofu ya kwamba mkisafiri nasi BAKWATA tutawadhiki, tutawapeni taabu, ni mbovu huduma zetu, jambo ambalo si kweli. Na huenda katika mkusanyiko wa leo wako baadhi yenu humu ambao ni kina baba na kina mama ambao mumehiji na sisi katika miaka hii. Wenyewe mumeshuhudia uzuri wa huduma zetu, lakini maelekezi yetu, namna tunavyowajali na kuwathamini na kuwaongoza katika kila hatua, tangu tunapokuwa bado tukiwa hapa nchini mwetu na hata tunapokuwa safarini njiani, nyinyi pamoja nasi tukielekea huko, na hata tunapofika huko, namna tunavyowajali na kuwaelekeza, sisi tukiwa si mabwana kwenu, bali tukiwa sisi ni wahudumu kwenu, tukiwahudumia namna ipasavyo, ili kuhakikisha kwamba ile dhamana aliyotubebesha Mungu ya sisi kwenda nanyi huko tumeikamilisha, kwamba kila haji amefanikiwa na amehiji kama sheria inavyomtaka aweze kuhiji. Kwa hali hiyo, natumia nafasi hii kukuondoeni mashaka na wasiwasi kwamba hizo ni propaganda tu, kwa sababu baadhi ya taasisi zinafanya ni biashara. Ama kwa sisi baraza au BAKWATA, sisi kwetu ni wajibu wetu kukuhudumieni, na sisi tunatoa huduma, bali sisi hatufanyi biashara. Na ni taasisi kongwe yenye uzoefu kwa miaka mingi katika kusafirisha mahujaji. Wale mliokushalipa falilahi alhamdu, lakini wale ambao bado hamujalipia gharama zenu kwa mwaka huu, sisi tunamtoza kila yule anayetaka kuhiji thamani ya dola za Kimarekani 4,300. Ama kwa yule ambaye atahiji hija ya marudio, ima ametumwa ni mtu kwenda kumuhijia au yeye mwenyewe ataka kwenda kumuhijia babake au mamake au mtu wake, kama anakwenda kurudia hija, naye alihiji tangu mwaka 2015, 16 na mwaka wa jana 2017, hao wana ziada ya dola 200 ambazo wao wataongeza na kuwa dola 4,500. Na walitakiwa waongeze dola 500, lakini kwa huruma ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania amesema kwamba badala ya kumtoza ziada hiyo haji ya dola 500 tumtoze 200 tu, na hizi dola 300 baraza lake la Waislamu litachukua dhamana ya kumlipia hizo dola 300. Ndio maana tunakutoza 200 badala ya dola 300.
Sasa baraza lenye tabia ya namna hii kwamba linawajali watu wake na kuwathamini na kuwahudumia. Sasa leo watokee watu waliseme vibaya, walipake matope baraza na kukutieni hofu. Hao hawakutakieni mema, bali wanataka wende wakakudhili. Na wengine ni matapeli tu, kama tulivyoshuhudia katika miaka ya usoni na kama tulivyojionea mwaka jana, watu wametapeliwa, akiwemo kipenzi chetu Alhabib Said Hussein Al-Badawi, kiongozi mkubwa mwenye heshima, mwenye kupendwa na Waislamu wa nchi hii, lakini bado wamepatikana watu wameweza kumtapeli. Lakini sisi baraza hatujafanya hivyo, hatuna ambaye tumekwisha mtapeli, bali wote ambao tunasafiri nao tunawatendea haki, na mwisho hawajui.